Wapendwa taifa la Mungu, kanisa ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye aliyependa kanisa liwepo, liushuhudie na kuutangaza ukuu wake. Na kama alivyotaka kanisa liwepo ulimwenguni, kwa hekima na wema wake, amependa pia kanisa liwepo katika jimbo la Morogoro. Tunamshukuru Mungu kwa historia ya jimbo hili, kwa uhai unaojidhihirisha ndani ya jimbo hili na kwa juhudi za uinjilishaji zinazotekelezwa na watumishi wake. Jioni hii tumekusanyika hapa kumwomba Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya mteule wake, Askofu mteule Lazarus Msimbe, ambaye kwa wema wake Mungu amependa kumteua alihudumie na kuliongoza jimbo la Morogoro. Kazi na utume anaoupokea ni kazi nzito, ni utume mzito. Ndio maana anahitaji mshikamano wetu, sala zetu na ushirikiano wa hali ya juu. Napenda kualika mapadri wote wa Morogoro, watawa na wajimbo, watawa wote wa Morogoro na waamini walei, mumshukuru Mungu kwa zawadi hii katika nafsi ya askofu mteule Lazarus Msimbe. Niwaombe pia mweke nia thabiti ya kumwombea na kumsindikiza kwa sala, lakini pia mweke nia ya kumpa ushirikiano katika utume wake, kwani kazi atakayoitekeleza ambayo ni kazi ya Mungu ni kazi inayowahusu ninyi pia. Pamoja nanyi atalihudumia, atalijenga na ataliendeleza jimbo la Morogoro. Basi tunawaombea neema na baraka kusudi muwe washiriki wazuri, washiriki waaminifu na wanyofu katika utume wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Baada ya homilia hiyo, sasa askofu mteule atapanda altareni, yeye pamoja na maaskofu wawili ambao watakuwa mashahidi, na hapo altareni atakwenda kukiri imani na baadaye kuweka kiapo cha uaminifu, kisha kusaini viapo hivyo vyote viwili, yeye pamoja na maaskofu wawili ambao ni mashahidi wake. Naweka uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu, uaminifu katika uongozi hierarkia wa kanisa na uaminifu katika kushirikiana na Baraza zima la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Mimi Lazarus Vitalis Msimbe SDS, kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani: nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Na sasa askofu mteule anaweka saini katika kiapo hicho cha kukiri imani. Kisha shahidi namba 1 mkono wake wa kuume naye ataweka saini.